God bless you. Intazama siku ya leo, furaha yangu uko hai mpaka Jumapili ya pili ya mwezi wa 11. Kwa majina naitwa mtu wa Mungu Prophet Clear Malisa. Majira kama haya ukiwa nyumbani kwako unanitazama siku ya leo, niko mahali hapa kuhakikisha neema ya Mungu inakuja tena nyumbani kwako. Na imani umekuwa ukibarikiwa na kipindi hichi, umekuwa ukibarikiwa na mafundisho. Na Jumapili iliyopita tulijifunza kwa habari roho ya kaburi ama graveyard spirit. Unaweza ukatazama somo hili kwa urefu sehemu ya pili na inazoendelea kwenye akaunti yangu ya YouTube inaonekana kwenye skrini yako wakati huu. Lakini leo nataka nikufundishe kwa ufupi maarifa ambayo yatafungua ufahamu wako. Nataka nikufundishe kwa habari ya madhabahu. Na mwezi wa 11, Jumapili zilizosalia, tutajifunza madhabahu. Umeshasikia kwa habari ya madhabahu. Unajua madhabahu, una concept na madhabahu. Madhabahu ni sehemu ambayo uungu unakutana na wanadamu. Ni sehemu ambayo roho zinatua na kuondoka, spirit lands and escape. Madhabahu ni sehemu ya makutano kati ya roho na utu. Roho ziwe chafu, roho ziwe za Mungu na utu wa kibinadamu zinakutana katika sehemu inaitwa madhabahu. Madhabahu ni sehemu ya vita, ni sehemu ya maagano, ni sehemu ambayo maamuzi magumu katika ulimwengu wa roho yanafanyika. Lakini katika leo nataka tuangalie madhabahu ambazo zinaotesa watu wengi waliookoka, ambao hawajaokoka, na madhabahu hizi zimejificha. Wengine hata ni watumishi wa Mungu, wengine ni watu wenye nafasi kubwa, lakini madhabahu hizi zinawasumbua. Kuna aina za madhabahu 12. Madhabahu hizi shetani akiziseti kwenye maisha yako, maombi na kufunga havitakusaidia kutoka. Unahitaji neema ya Mungu iingilie kati na maarifa ambayo anaweza kutoa kwenye madhabahu hii. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna maarifa ambayo ukiyakosa unaweza ukajikuta unaangamia katikati ya msaada. Jumapili ya leo, kaa nami, nataka nikufunulie madhabahu moja hadi nyingine. Madhabahu ya kwanza ambayo tunaanza nayo ni madhabahu ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza katika kila familia ni msingi wa kizazi kipya ama familia mpya inayokuwa inaanza. Mzaliwa wa kwanza ni lango la kufungua uzao wa mama na baba. Mzaliwa wa kwanza ni njia, ni mbegu, ni mwanzo, ni chanzo cha familia. Mzaliwa wa kwanza anakutana na nguvu ambayo iliwafanya baba yake akafeli, inakuwa inamsubiri kuweza kumangusha mzaliwa wa kwanza. Wazaliwa wengi wa kwanza wamejikuta wakipitia vita isiyokuwa ya kawaida. Kuna madhabahu iko nyuma kila mzaliwa wa kwanza, na madhabahu hii imejificha sana, inaitwa madhabahu ya mzaliwa wa kwanza, the altar of the firstborn. Madhabahu hii ina nguvu sana. Kila mzaliwa wa kwanza si wa familia ile ambayo anatoka. Ninazungumza nawe mzaliwa wa kwanza, ama ninazungumza nawe mzazi. Mzaliwa wa kwanza si wa kwako kibiblia. Kibiblia mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Ukijiona wewe ni mzaliwa wa kwanza na ukajiona hautumiwi na Mungu, maana yake unahitaji kufunguliwa. Kila mzaliwa wa kwanza kwenye kila familia unatakiwa kuwa, kama sio mhubiri, unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unaifanya kazi ya Mungu. Unatakiwa uwe umetolewa kama malimbuko kwa Kristo Yesu, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni malimbuko. Malimbuko ni uzao wa kwanza ambao mtu yote anaupata. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo 49, Yakobo anaongea kwa habari ya watoto wake, anasema Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza, limbuko langu na nguvu yangu. Kumbe mzaliwa wa kwanza ni malimbuko. Kazi ya malimbuko ni kile kitu cha kwanza ambacho unapata mwanzoni, unakitoa ili vinavyobakia vyote viweze kukombolewa. Yesu Kristo, limbuko lao waliokufa katika limbuko letu sisi wa Kristo, Yesu Kristo, mzaliwa wa kwanza wa Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, Ili yoyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa ili Wakristo wote, na wewe ambaye hujawa Mkristo au hujamwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upone, kuna mtu mmoja ambaye alitolewa kama malimbuko, kama mzaliwa wa kwanza. Mungu alimtoa ili apate watoto wengi ambao ni sisi sote katika wokovu. Sasa hii familia ya kiroho ambayo tunaipokea baada ya kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu inatokana na mzaliwa wa kwanza katika roho ambaye ni Yesu Kristo. Lakini yupo mzaliwa wa kwanza katika mwili, wewe ambaye unanitazama wakati huu, pia Mungu anakuhitaji wewe. Si wa hiyo familia, wewe ni wa Kristo, wewe ni wa Mungu, ili familia iweze kupona. Shetani anaruhusu watu wote wafanikiwe kwenye kila familia, lakini hawezi kuruhusu mtoto wa kwanza afanikiwe kirahisi, na anatumia silaha inayoitwa madhabahu ya mzaliwa wa kwanza kuweza kumharibu kila mtoto. Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 2, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama, ni wangu huyo. Huyu ni Mungu anasema kila afunguaye tumbo, ama kila mzaliwa wa kwanza, kila ambaye amezaliwa mzaliwa wa kwanza anayefungua tumbo, yeye si wa hiyo familia, nitakasieni, huyo ni wa kwangu. Kuna wazaliwa wa kwanza mnanitazama wakati huu, ambao nyinyi mnaitwa wazaliwa wa kwanza, au mzazi unahisi kwamba mwanao uliye naye ni mzaliwa wa kwanza. Wengi wanaitwa wazaliwa wa kwanza, lakini si wao waliofungua matumbo ya mama zao. Kwa haki zao za uzaliwa wa kwanza zilishaibiwa kabla. Wamebeba vita ya uzaliwa wa kwanza ingawa wao si wazaliwa wa kwanza. Kwa mfano, kuna binti unanitazama wakati huu, au mama unanitazama wakati huu, ulitoa mimba. Mimba yako ya kwanza ulitoa. Maanake mtoto aliyefungua tumbo, aliyefungua uzazi wako, ambaye ndiye mzaliwa wa kwanza, alishakufa au ulimuua. Ina maana aliyekuja si mzaliwa wa kwanza, ingawa katika ulimwengu wa damu na nyama unamuita mzaliwa wa kwanza, ila si mzaliwa wa kwanza. Maandiko yanasema nitakasieni mimi wazaliwa wa kwanza wote. Hii Kutoka 13:2. Kila afunguae tumbo, sio anayetoka duniani kwanza, aliyekuwa wa kwanza kugusa tumbo la uzazi, kutengenezwa na Mungu katika tumbo la uzazi kabla halijamuumba yoyote yule, au hajaumbwa mwingine kwenye hilo tumbo lako. Yule wa kwanza, hata kama ulikunywa vidonge ukazuia mimba, maandiko yanasema wa wana wa Israeli na wa binadamu na wanyama ni wangu huyo. Mstari wa 12 anasema ndipo utamwekea Bwana kila afunguae tumbo. Maanake kila anayefungua tumbo ambaye ni mzaliwa wa kwanza ni wa Bwana. Lakini wewe hapo umezaliwa sio mzaliwa wa kwanza kwa sababu mama yako alitoa mimba. Maanake umepewa vita, au madhabahu ya mzaliwa wa kwanza inapigana wewe, lakini haki ya mzaliwa wa kwanza ilishachukuliwa zamani. Jumapili ya leo niko hapa kurejesha kila haki ya mzaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza wanakutana na vita isiyokuwa ya kawaida. Wazaliwa wa kwanza wamebeba nguvu ya kufanya ukoo mzima ukifanikiwa. Kwenye familia nyingi mzaliwa wa kwanza anafanya vibaya shuleni ili hata wadogo zake asiwe na nafasi ya kuwaonya wadogo zake kufanya vizuri, wanakuwa wanamdharau. Wazaliwa wa kwanza wengi wanadharaulika sana. Wazaliwa wa kwanza wengi wanaonekana wako chini, hawafai. Lakini kuna siri hii ya madhabahu ya mzaliwa wa kwanza. Shetani anaitumia damu ya wazaliwa wa kwanza. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 3, kulikuwa kuna vita kati ya Moab na Israel. Maandiko yanasema Nabii Elisha akatabiri vita juu ya wana wa Israel, akaambia enendeni na mtashinda vita. Kweli wakaenda na neno la Bwana kupigana na Moab. Mstari wa 25 unasema mfalme wa Moab alipoona vita imekuwa kali, akachukua makamanda, watu wa kufua upanga wa 700, akaingia nao katika ulingo, lakini hawakudiriki. Hawakudiriki. Israeli wakawapiga. Ndipo mfalme, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yuko mature katika ulimwengu wa roho, akaenda akamtwaa. Mstari wa 27 anasema ndipo mfalme akamtwaa mwanaye wa kwanza ambaye ilibidi akalie ufalme baada ya kuwa amekufa, akamtoa awe sadaka kuteketeza. Sadaka kuteketeza manake alimkata kichwa, manake alijenga madhabahu ya mzaliwa wa kwanza kwa adui shetani. Ndipo ikatokea hasira ya Mungu ikawaka juu ya Israeli. Hasira ya Mungu ikawaka juu ya Israeli.
Israeli hawakuruhusiwa tena kuchukua ufalme. Silaha ya mzaliwa wa kwanza au silaha ya madhabahu ya mzaliwa wa kwanza ina uwezo wa kuua hatima yako, ina uwezo wa kuzuia ndoa, inaweza kuzuia status yako. Wazaliwa wa kwanza wana vita tangu wakiwa tumboni mwa mama zao. Kuna binti ambaye unaenda kumwangalia wakati kuna shuhuda unaenda kuangalia za wazaliwa wa kwanza. Huyu binti mmoja nilimwombea, alikuja ana mimba yake ya kwanza. Madhabahu ya mzaliwa wa kwanza ikaanza kupigana na mtoto tangu akiwa tumboni, mimba ikatunga nje ya kizazi. Lakini Bwana akanipa neno la kinabii, nikaweza kumloketi jina lake na kumwambia shida, tatizo lake, na Bwana akaweza kuitoa mimba iliyokuwa imekaa nje ya kizazi ikarudi ndani ya kizazi, na akajifungua mtoto salama. Unaweza ukaangalia ushuhuda huu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ninaitwa Happiness Limo. Mwaka 2018 nilipata ujauzito, lakini bahati mbaya nilipata changamoto ya mimba kutungwa nje ya uzazi. Baada ya pale nikaanza kutafuta msaada, huku na kule. Siku moja nikabahatika kumpigia simu mama mmoja anasali mahali hapa. Akanishawishi, akanishauri sana kufika mahali hapa kwa sababu nilikuwa kwanza nimeshakata tamaa. Nikakubali, nikafika. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2018. Nilikuwa na maumivu makali sana ile siku nakuja. Lakini baada ya maombi, mtu wa Mungu baada ya kumaliza somo alianza kutoa unabii kwa watu, prophet. Lakini namshukuru Mungu nilipata neema, alinitabiria, aliniita jina langu kabisa hadi tarehe niliyozaliwa na mwezi niliozaliwa. Hadi siku niliyofunga ndoa alitamka. Kweli namshukuru Mungu, baada ya kuniombea nilikuja hapa tarehe 28 Jumapili, tarehe 30 siku ya Jumanne alfajiri asubuhi nilijisikia maumivu makali sana, lakini nilisimamia neno la mtumishi prophet kwa sababu naamini neno la nabii alidondoki chini. Baada ya alfajiri ile, baada ya muda kidogo nikajilaza. Baada ya muda kidogo nikasikia kama kuna kitu kinatembea tumboni kutoka upande wa kulia kwenda upande wa kushoto. Namshukuru Mungu na mume wangu alishuhudia hichi kitendo. Nilijisikia kama kuna mtoto alikuwa anatembea hadi unamuona kabisa. Nikaona kama kuna umewahi kudumbukiza kitu kwenye maji, jiwe kwenye ndoo ya maji. Nikasikia kitu kimelia chu. After that lile tatizo likaisha. Baada ya pale nikaendelea kuja kanisani kwa maombi zaidi, nikaendelea kuja kanisani, lakini prophet alikuwa kila akiniweka mikono anaomba kwa ajili ya roho ya mauti kwa mtoto na kukataa operation. By that time sikuelewa kama kuna kitu chochote kiko mbele yangu. Nilijiona niko okay kama wanawake wengine ambao sikuwa na changamoto yoyote kabisa, nilikuwa niko very okay and strong. Nakumbuka wiki moja kabla sijasafiri kwenda kujifungua, zilikuwa ni tarehe za kujifungua, nilienda kujifungulia mkoani Kilimanjaro. Nikaja kumuona baba, akaniombea, akanipa na mafuta, nikaondoka kwa ujasiri. Lakini moment nimefika Moshi, nikapata changamoto ya kuvimba mwili. Nikaenda hospitali wakanipima, wakanidirect niende hospitali kubwa. Baada ya kunipima wanaangalia kinachosababisha nivimbe ni kitu gani. Pressure kweli ilikuwa 140, lakini kitu cha kushangaza, ndani ya dakika 10 pressure ilienda hadi 210. Ndani ya dakika 10 tu. Wakawa wanafanya process, yani lile neno ambalo baba alikuwa analiona ndo likaanza kumanifest. Wakataka kunifanyia operation haraka haraka, mimi nikakimbia nikiwa ninajua neno la nabii ameshaniombea sitafanyia operation, so na mimi nikaamini no operation, nikatoroka. Then waliona kama vile nimechanganyikiwa, lakini I was okay, nikiamini kwamba neno la baba lazima litimie. Tarehe baada ya kutoka pale nikakaa kama siku 3, nikaenda tena hospitalini. Nikapimwa, pressure ikawa imeshuka iko 160. Lakini still walikuwa wanatafuta why nimevimba, yani nilikuwa nimevimba sana siwezi kuelezea. Wanaangalia why nimevimba, wakiangalia sukari sina sukari. Wakitafuta kifafa hawaoni kabisa kifafa. Lakini mara ya mwisho wakajitahidi kupima madokta, dokta akajitahidi kutafuta watu wa maabara watatu tofauti, wakiangalia kifafa mimba kama kipo, wanaona hakuna dalili yoyote ya kifafa mimba. Ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019.
Tarehe nikaondoka nikarudi nyumbani, lakini sikutakiwa kurudi nyumbani. Pale pale walikuwa wameshatoa maagizo niende hospitalini nikakae hospitali ya rufaa mpaka nitakapojifungua, maana hawaelewi what is the problem. Mimi nikasema kule sitoenda. Mimi nitajifungua kawaida, neno la prophet lazima litimie. Siku ya Jumapili tarehe 28 exactly na ile tarehe ambayo nilipewa unabii kuhusu tatizo langu, nikaanza kupata uchungu tarehe 28 mwezi wa 4, miezi 6 baada ya unabii. Ikaenda Jumatatu, uchungu kaendelea complicate. Nilivyofika asubuhi pale kwanza Jumanne ile, Jumapili, Jumatatu asubuhi ndo nilipelekwa hospitalini. Baada ya kufika pale manesi waliponipokea wenyewe waliona kama nawatania. Wakamwambia mama yangu, mmemleta huyu kufanya nini huku? Sisi huyu hatupokee watu kama hawa. Nikasema mimi nilichagua kabla kwamba nitajifungulia hospitali na nitajifungua kawaida. Wakasema hapana, wewe lazima uende KCMC. Nikamwambia sitoenda. Wakasema okay, kaa hapo umsubiri dokta aje ataamua. Wakawa wanacheka wananidhihaki kwamba kwa huu umri na nini hapa operation. Nikamwambia umri wangu haulingani na Sara, nitajifungua kawaida. Basi nikampigia baba simu, baba akapokea. Nilivyoongea na baba, baba akaniambia bado utajifungua kawaida na hamna operation, utatoka mzima na mtoto atatoka mzima. Nikarudi nikamwambia yule nesi, nikamwambia nimeshaongea na baba yangu wa kiroho, prophet kaniambia nitajifungua salama, nitatoka mzima. Wakacheka sana kwa dhihaka. Lakini wakanipima sasa, ndo daktari alivyokuja wakanicheki sasa, kuchukua vipimo wakakuta kwamba tayari dalili za kifafa mimba ziko, na mimi nikawa nimeshaziona kabisa, nakuwa kama nakakamaa, yani kuna muda kama unapigwa na shoti, yani kama vile naanza kukakamaa. Wakipima pressure iko 190 kwa 140. Nesi mmoja akamwambia mama yangu, huyu hawezi kujifungua kawaida hapa, ongeeni na mtoto wenu hata kama nini hii pressure ishuke ili aweze kujifungua kawaida. Nyumbani kwetu walikuwa wameshaingiwa na huzuni, kila mtu alikuwa anaona mabaya, lakini namshukuru Mungu, nilikuwa neno lililokuwa la meditate kwenye kichwa changu neno la prophet. Yaani ile neno la prophet kwamba utajifungua salama, no operation, ndo neno lililokuwa lina operate kwenye kichwa changu tu. Sikuruhusu fear kutoka nje zinivae. Naona ni neema ya Mungu pia. Sikupokea neno lolote la mtu mwingine. Kiasi kwamba hata pale kwenye ile hospitali walikuwa wananiita mama mchungaji. Tukaenda, dokta akaja. Dokta yule alikuwa naye ni Mungu alimwandaa. Akawaambia manesi, huyu ndo atakuwa mwanamke wa kwanza kabisa kujifungua hapa, tena kwa njia ya kawaida. Unaamini? Nikamwambia ndio naamini nitajifungua kawaida. Akanipokea vizuri, nikapewa sasa kitanda. Wakawa wanafuatilia, wananipa dawa za kushusha pressure, lakini cha ajabu ile pressure ilikuwa ishuki kabisa. Sana sana wananipa dawa za kushusha pressure, lakini wakipima wakuta 220. Yaani haikushuka mpaka najifungua, haikuwahi kushuka kabisa. Katika kuzunguka zunguka nikawa nazunguka naenda kwenye wodi ya mama waliojifungua kawaida, sioni mama hata mmoja. Lakini nikiingia kwenye wodi waliojifungua operation nakuta wamama wengi. Nikamwambia shetani, this is not my portion, najua ni mahubiri yako, nitajifungua kawaida sawa sawa na neno la mtumishi wa Mungu alilonitamkia. Ile siku ya Jumatatu nikashinda huku natumia dozi na nini, lakini bado hali haiwi nzuri. Wanapanga kuniondoa wanipeleke nikafanyia operation, lakini mimi nakataa. Mimi kama mimi, wananiita wananishauri, naambia no, mimi sitafanyia operation. Basi ilipofika Jumatatu ile ile usiku nikaanza dalili za leba sasa. Nawaambia wenzangu dalili za leba zimeanza, wananicheka, wananiambia wewe umekuja umetukuta hapa unafikiri unajifungua, kujifungua ni kitu cha kawaida. Lakini mimi nilikuwa naomba, yani najipaka mafuta tumboni, nachukua chumvi, tulichukua chumvi hapa ya upako na lamba ile chumvi ya upako, huku naamini natamka yale maneno baba aliokuwa ananitamkia na mimi nayatamka. Ilipofika alfajiri tarehe 30 siku ya Jumanne, alfajiri ile ilipofika, wakawa wamebadilishana shift manesi wengine. Yani njia haifunguki kwanza, kwa sababu wanasema dawa nilizokuwa nimepewa pia zinachelewesha njia kufunguka. Wakaitana sasa, wakaanza wenyewe wakawa wameshaingiwa hofu. Lakini nilikuwa katika utulivu ambao siuelewi hata leo ulikuwa ni utulivu unatoka wapi. Wakaniambia, binti, Kujifungua hapa itawezekana. Dada yangu alikuwa ameshakuja, wameshamwambia, wameshajiandaa, wameandaa hadi ambulance. Nikakaa nikaambia mimi sitoenda kokote, mimi nakaa hapa hapa. Wakasema tunampigia daktari simu aje akurelease, si hatukuwezi. Nikamwambia mimi najifungulia hapa hapa, mniamini mimi. Namshukuru Mungu, alikuwa sister mmoja naye anamwamini Mungu. Akaniita, akaniambia wewe unaamini Mungu atakusaidia? Nikamwambia naamini. Mimi sina wasiwasi. Nilikuwa nimerelax, ila watu wa nje ndio wana hofu kuliko mimi niliokuwa nayo. Ilipofika saa 12 asubuhi, nesi mmoja Mungu alimleta zamu, namshukuru. Akaja akaniangalia, nilikuwa nimeshabadilika hadi rangi. Kila naye ndugu zangu wameshakuja wanalia, yani wanalia, lakini mimi nawaambia mnalia nini? Mimi am okay. Wanasema ndugu yako hataki kufanyia operation, amegoma kuondoka. Nikamwambia yes. Kama nikakaa nikamwambia Mungu kwenye kitanda cha leba kile. Nikamwambia Mungu, ninachojua ulimwambia mtumishi wako kwamba mimi nitajifungua kawaida, nitatoka mzima na mtoto. Sasa it's up to you. Mimi sina cha kufanya mahali hapa. Sitaki kuondoka peke yangu, wala sitaki niache mtoto. Nikamwambia hapa nitatoka na mtoto tukiwa ni wazima, nitajifungua salama. Ndio maneno niliyomwambia Mungu. Ni wakati wa kumthibitisha mtumishi wako Prophet Clear Malisa. Nimeshawaambia watu habari zako, nimeshawaambia watu habari za mtumishi wako. Sasa hichi ni cha kwako. Dokta kwanza alikuwa anatakiwa ni release. Wanampigia simu, hayupo. Yaani aliyechelewesha ni yule dokta, na malaika walimzuia huko alikokuwa. Apokei simu pale, wamechanganyikiwa manesi 6 wanahangaika hadi sister mkuu ambaye ni nesi mkuu wa pale wa wakunga, naye amechanganyikiwa. Nesi mmoja mwenye udhaifu akasema hebu tumsaidie huyu. Wakachukua jedwali lao wakawa wanasoma wanasoma. Akasema tukimsaidia ni riski, tukimuacha mpaka sasa hali yake ilivyokuwa ni riski. Kwa hiyo tufanyeje? Akasema tumsaidie. Wakamuita dadangu akamwambia umeshamuona mdogo wako, atuchukui riski yoyote, amekataa kila kitu tulikuwa tunataka kufanya. Dadangu analia, mimi nimerelax kabisa. Akazunguka nyuma ya ward ile na mimi nikapanda kwenye kile kitanda. Sikumaliza dakika 2 baada ya kupanda kwenye kile kitanda cha leba. Sikumaliza dakika 2. Nilijifungua salama, mtoto wa kike akiwa ana afya njema kabisa, hana tatizo lolote kabisa. Nimejifungua, wanashangaa, sikuishiwa nguvu. Nilichofanya tu nikawa namshukuru Mungu nalia. Wakakimbia kupima pressure, ikawa imerudi normal kabisa. Kutoka 190 ikawa imerudi normal. Ikawa nimemaliza kujifungua, daktari naye ndo anaingia. Wanashangaa, yani imekuwaje? Daktari akamwambia sasa mngemtoa hapa mngejifunzia wapi? Namshukuru Mungu, baada ya pale kilichotokea, hata watu ambao walikuwa wameandikiwa kujifungua kwa operation walijifungua kawaida. Kama kuna mtu yote anaweza akaenda akafuata rekodi za pale kwa ile siku, daktari alisema nimefanya hii kazi leo, yani ilikuwa non-stop mpaka saa 12 jioni ni watu wanajifungua na no operation. Hata waliokuwa wameandikiwa operation na kujifungua kwa operation, ina maana hata ward ya watu ambao walikuwa wamejifungua kwa kawaida ilijaa, wakahamishiwa hadi kule ambao walikuwa wamejifungua kwa operation. Kwa hiyo ndipo nilipomuona Mungu wa madhabahu ya Kingdom Embassy akinitendea mambo makuu na ya ajabu, siwezi kuyasimulia kabisa kabisa. Hata hivi sijaweza kusimulia namna ambavyo Mungu alikuwa amenitendea. Hata watu wakasema yes, wengine waliokuwa pale bado hawajajifungua wakaja wakanifuata. Wakaniambia tulikuona ukiwa unaomba, ulikuwa na chumvi, tusaidie na sisi tujifungue. Akamwambia dadangu, mdogo wako alikuwa tunamuona akiomba tukaona kama ni masiara. Lakini haya ni maajabu. Kwa hiyo pale hata ukienda hata leo imebaki historia tu kwamba nilifika hata na mdogo wangu baada ya kujifungua. Wakasema huyu si mama mchungaji. Yaani hata jina la ile hospitali wamenibadilisha, wananiita mama mchungaji, kwa namna ambavyo Mungu nilisimama kwenye imani na neno la kinabii Mungu akatenda. Kwa kweli namshukuru Mungu wa mahali hapa sana sana sana. Unajua hata kwenye Biblia kulikuwa kuna manabii wengine, lakini alikuwepo nabii Mikaya. Walikuwa wana manabii wengine, lakini alikuwepo nabii Elisha. Jamani, Mungu wa mahali hapa ni Mungu asiyewezekana. Siwezi kumuelezea kwa namna ambayo mimi mwenyewe siwezi kumuelezea. Kama unaweza ukatafsiri kwamba inawezekanaje mtoto ambaye amekaa kwenye nje ya kizazi akarudi ndani, lakini Mungu wa mahali hapa ameweza kusababisha kitu kama hicho kikatendeka chini ya mtumishi wake mpakwa mafuta wa kizazi hiki, nabii wa kizazi hiki, Prophet Clear Malisa. Kwa kweli sijui kama kuna kitu chochote kinachoweza kushindikana mahali hapa.
Kwa mimi ninaamini kwamba nothing is impossible mahali hapa.
Na imani umebarikiwa na kipindi cha leo. Tazama, muda wangu hautoshi, natamani niendelee kufundisha zaidi. Lakini unaweza ukamfuata kwenye peji zangu za Instagram kwa jina la Prophet Clear Malisa au kurasa wangu wa YouTube pia Prophet Clear Malisa kwa mafundisho mengi zaidi. Na somo hili litaendelea pale kwenye akaunti yangu ya YouTube. Ninakubariki wote unanitazama wakati huu. Jumapili ya leo, karibu kanisani kwetu Kingdom Embassy, Ubungo Riverside ndiko nakopatikana. Ibada ya kwanza imekwisha kuanza kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3, na ibada ya pili saa 3:30 mpaka saa 9 mchana. Ibada ya tatu ni saa 10 mpaka saa 12 jioni. Karibu na Bwana Yesu Kristo akuhudumie. Kumbuka tupo kwenye msimu ama mwezi wa kuhifadhiwa. Ni maombi yangu hakuna ugonjwa utakao kugusa katika majira haya, hakuna uharibifu utakao kupata katika majira haya. Ikiwa wanadamu wanapanga mabaya juu yako, watu wanazungumza mabaya juu yako, watu wanakuona ufai, ninakuombea nguvu ya Mungu itakayowachanganya mpaka watu ije juu yako, itakayowachanganya watu kwa jinsi ambavyo Mungu anaenda kukuinua na kukubariki, iwe juu yako kuanzia Jumapili ya leo. Ukitaka kuchangia kipindi hichi, tuma sadaka yako kwenye namba zinazopita kwenye screen, kisha nitakupigia kwa ajili ya maombi. Mungu akubariki sana. Amen.